Mgombea kiti cha urais kwa chama cha Roots Party George Wajackoyah na mgombea mwenza Justina Wamae wameendeleza kampeni zao kaunti ya Nyeri wakipigia debe azimio lao la kuunda serikali ijayo. Wanasiasa hawa wakitupilia mbali madai ya kuwa ni mradi tu wa kuvuruga kura za urais.
Nyeri oye!
Ni mkutano wa kisiasa wa George Wajackoyah mjini Nyeri siku ya Jumatano. Na hapa Wajackoyah akaeleza kuwa yeye ni Mkenya halisi, kinyume na madai kuwa ana uraia wa Uingereza.
Wamesema kwamba huyu mtu ni British, huyu mtu alizaliwa Uingereza, hao watu washindwe. Mimi sijazaliwa Uingereza na mimi mwenyewe ni Mkenya, sijawahi kuwa Mwingereza hata siku moja. Ile kitu mimi najua ni kwamba nilikuwa nang'ang'ana na wanaume kama mimi wakati nilikuwa nimesimama kura. Na kule Uingereza ukitaka kusimama kura ya MP, bora uwe from Commonwealth country, bora uwe mwananchi wa Commonwealth na uko na residence.
Kadhalika, Wajackoyah akikanusha madai kuwa yeye ni mradi wa serikali, akidai kuwa yeye anataka uongozi ili kukomboa nchi kiuchumi.
Raila ni project, Ruto ni project ndani ya project. Kweli rongo? Sanafanya kwa serikali, sanatumia magari ya serikali. Alafu wakati nikiongea kitu pande wanasema huyo ni project ya Azimio. Nikiongea huku huyo ni project ya Kenya Kwanza. Alafu sasa wameanza kusema tu huyo ni project ya serikali. Mimi mwenyewe nimefanya kazi miaka.
Wajackoyah akiwataka wakazi wa Nyeri kumuunga mkono huku wakiahidi kupambana na ufisadi nchini vilivyo.
Fungua uchumi kwa masaa 24. Wewe ukiingia kazi unatoka saa 8, mwingine anaingia saa 8 anatoka saa 5, mwingine anaingia saa 5 anatoka asubuhi. Ukitaka kukula vitu yako unakula hapo katika.
Wajackoyah alichapa kampeni katika kaunti ya Kiambu, Murang'a na Kirinyaga. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.